Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, Mtume usimtii yule ambaye tumeghafilisha roho yake kwenye utajo wetu, watabaa hawahu, akafata matamanio yake. Kuna watu hawapendi haki, kuna watu hawapendi mawaidha, kuna watu hawapendi nyiradi, hawapendi elimu ya dini, hawapendi kumdhukuru Allah au sikai nao. Ndio Allah anamwambia Mtume, wala tuti' man aghfalna qalbahu, usimtii yule ambaye tumeghafilisha roho yake an dhikrina, zidi ya utajo wetu, watabaa hawahu, kazi yake ni kufuata matamanio yake. Suratul Kahf aya 28 pia. Yani la tuti' man a'radna qalbahu an dhikrina an alquran watabaa hawahu, akaacha Qur'ani akafuata matamanio yake. Unakuwa na rafiki asomaji Qur'ani, unakuwa na rafiki ukimwambia tusikie mawaidha anakasirika, ah, wewe naenda mawaidha kila siku. Huyu sio rafiki Sheikh, huyu ni munafiki. Almu'minuna almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Wanafiki wa kiume na wa kike wao kwa wao waikae, wawe na kikao chao, waikae wao kwa wao marafiki, wanaamrishanaga mabaya, wanakatazana mazuri, lakini waaminifu hasa hivyo. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waaminifu wa kike na wa kiume ni marafiki. Ya'muruna bil ma'rufi, wanaamrishana mazuri, wayanhauna 'anil munkari, wanakatazana mabaya, wayuqimuna as-salaa, wanasimamisha sala, wayutuna zaka, wanatoa zaka, wayuti'una Allah, wanamtii Allah wa rasulahu. Hiyo ndio kundi lako Sheikh.